Selous TV, tupo pamoja.
Kinachoendelea hapa, mtendaji akija ana kielimu chake, amesoma elimu ya utawala sijui huko, anakaa form 4 fulani, akija hapa miradi ikimpitia yeye anadili na mambo ya hela tu, hadili kwenye mambo ya maendeleo, shughuli za maendeleo hadili nayo. Angalia mchezo, wajumbe wameingizwa pale wengi mambumbumbu. Matokeo mtendaji inafikia mahala tena, ningemuita hapa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi atuhakikishie hapa kama miutasari mingine ile walikuwa wanashirikishwa wajumbe ya manunuzi kwa katibu wa wilaya pale. Yawezekana mingi, yawezekana ni mmoja tu, lakini mingine yote wale wajumbe walikuwa washirikishwe, wanatupenyezea taarifa. Sisi jamaa tunashangaa tu, mtendaji ameenda amerudi na hela, ameenda amerudi na hela. Mimi nasema hila hizi kwenye kijiji hiki tuna hila.
Binafsi alichagua watu wake, sio kwamba kamati tulikaa kama kukaa tuchague watu wa kwenda kuchukua pesa au kuchagua yeye kama yeye alipendekeza. Kuna Lucy Boma, kuna mtoto wa Nyanga, kuna mtoto wa mzee John pale na mzee Fataki. Ndio watu ambao walikwenda kuchukua pesa. Siku ya siku mimi nilipewa taarifa kama mwenyekiti wa TASAF kwamba bwana, taarifa sio kama wanapokea, lete faili to sign, faili ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Kuna visima vimebuliwa na TASAF na daraja huko. Nilifika eneo la tukio kuleta zile karatasi, lakini cha ajabu nilichokuja kumchangaa mtendaji, ananiambia wewe hapa leo usiki ni kundi B. Pesa hii magiwa anasema nimempa mtendaji. Ehe, kwenye kwa hakiki kama kamati, yani wale wajumbe wa halmashauri na hii CMC, je, hii pesa inabidi kwa hakiki, anasema mtendaji alinikataza. Alisema hii haina maana kwa hakiki.
Juu ya hili, juu ya uuzaji wa maeneo haya, hao wenye vitu wa vitongoji, msababishaji yupo hapa. Tafuteni hela vitongoji, fanyeni kazi, hamna maeneo huku ya kuuza, uzeni tupate pesa. Mtendaji wa kijiji ndio msababishaji mkubwa wa kuwaharibu hawa. Hivi tunapokaa mle ofisini, watu tunapishana Viswahili, na mtu huyu anayeongea hapa, mheshimiwa, hapendwi kwenye serikali ile. Sasa mimi sifichi kitu, sifichi kitu nikikiona, na nikiona hiki kibovu sikawi kusema kwamba nakipeleka kwa wananchi wakakatai wenyewe. Tumeomba haya mambo wanayeyafanya tupeleke mkutano kwa wananchi wenye nchi hii, wenye kijiji hiki. Lakini matokeo yake utakuta huyu ndio kazi zake, huyu si ndio piga, huyu si anatafuta manani, anatafuta cheo huyo, huyu anatafuta cheo, mwacheni huyo, ataganga ziki huyo, sisi tutapata hela tutakula, ye mwacheni tu. Nikasema hivi, patafika siku nyinyi wananchi, nyinyi vitongoji, mtafika mahala mtaumia.
Nilishtushwa na mheshimiwa mtendaji kwa maana ya kuwalipisha watu pesa kwa ajili ya kosa la kuihujumu hela ile, kwa maana hela ilikuja TASAF, ile hela ilionekana ikutosheleza. Baada ya kutokutosheleza, ilionekana wajumbe walipwe, na wale wajumbe katika kulipwa alifanya kazi ya mtendaji kuchagua wajumbe wa kulipa, alipe huyu na huyu ndio wa kulipa, kulipa fedha ambazo zilipoteza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, shida iliyoko Mkuru kusoma mapato na matumizi mpaka diwani utumie nguvu sana. Kwa sababu mimi niliwaita hao wote wenye vitu vya vijiji nikawaambia mpaka kufikia tarehe ilikuwa ni mwezi wa 10, mpaka kufikia tarehe 30 mwezi wa 10 muwe mmeshasoma mapato na matumizi vijiji vyote na mitasari mmeniletea. Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji kilicholeta mtasari ni cha kwanza kabisa ni kijiji cha Mipeta, lakini kikafuata kijiji cha Nakawale na kijiji cha Manamba kileta mtasari wa tarehe 21 ambao ulionyesha mahudhurio hayo. Mimi na mtendaji wa kata kidogo yalitugusa. Kwa nini waliohudhuria wamekuwa wachache hivi? Lakini nikasema kwa uhalisia tu wa kijiji cha Maniamba kilivyo, pengine hawakuhudhuria. Walilizia. Kwa hiyo mimi niseme mwenyekiti, shida mimi ndani ya miaka 5 yote iliyopita, shida iko hapa kwenye serikali ya kijiji. Hawa wenyewe ndani mle hawako vizuri.
Nataka niwaombe kitu kimoja. Kijiji hiki mtaongea sana, na wakati mwingine mnaweza kuilaumu serikali badala ya kujilaumu nyinyi wenyewe. Lakini huu mkutano mtendaji wangu umeuona jinsi ulivyokuwepo, na we afisa utumishi umeona wananchi wakisema bwana, sisi huyu mtendaji basi. Sasa ikishatokea hivi, huyu mtendaji atafanya kazi na watu gani? Itakuwa ni ngumu. Na walio kuzungumza hapa, hawa marafiki zangu hawa, mimi nawajuaga hawa, si ndio? Ni watu wazuri sana, lakini sisi tunafuata kauli za watu. Watu wamelipokeaje swala la mtendaji?
Na wamesema huyu mwenyekiti wao ni mtoto wao nyumbani, watajua wenyewe namna ya watakavyoishi naye. Lakini sisi wa kufika basi wanasema bwana huyu bwana hata tutufaa. Na sisi kwa kumpeleka huyu mtendaji si kwamba hakupo, kupo, tutampeleka kuna mahala, lakini hatuwezi kumtoa ghafla bila kujua mali za serikali hapa zimekaaje. Kwa hiyo hapa jambo la msingi, mkaguzi wa ndani aje aangalie uhalisia wa shughuli zote zilizokuwa zinafanyika. Alafu toka hapo atatupa ripoti.